Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo fundi majumba. Baba Levo bana anaumwa, yupo hoi, yupo kitandani amelala. Moja ya video ambayo ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram mke wake kipenzi akimwamsha ili ameze dawa, lakini Baba Levo da anaumwa kinoma noma. Lakini maoni yamekuwa ni mengi, huku wadau wakidai ya kwamba huenda ni corona kama ilivyo kwa mama mkwe wa Marioo, yani Kajala Masanja, na yeye yupo hoi, anaugua na wanadai wadau anaumwa corona. Kwa mujibu wa Juma Lokole na Kajala Masanja, wao wanadai kwamba Kajala anaumwa corona, lakini kwa Baba Levo hajathibitisha kwamba anaumwa corona. Lakini moja ya video ambayo ameiposti Baba Levo ni hii hapa. Alikuja akaandika moja ya ujumbe akasema kwamba mlundikano wa vidonge, akaweka emoji za vidonge, hii sijui ni Piriton, akaweka emoji za kulia, mlundikano wa vidonge. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Baba Levo kuweza kushare na sisi video hii hapa.
Ah,
Amka unywe dawa.
huo ni mlundikano.
Ha?
Ah, mamlundikano haya. Haya madawa yote ndio mmeambiwa ninywe yote haya naye kwa pamoja.
Eh. Mm.
Ah, nakufa.
Pole.
Sasa hizi za watoto hizi.
Hamna hata mkono tulia.
Hizi.
Eh,
Ah, na marubi wewe na matatizo.
kweli.
Hii mimi hii ni za rubi hizi.
Pole. Amka sasa ukae unakunywa dawa umelala.
Ah, bwana, na wewe unataka kunipelekesha mtu.
Sasa ukakunywa dawa umelala mwanangu.
Ah, mimi naona unaonekana unataka kuniendesha endesha naye.
Inuka ukae.
Ah, wewe huwezi hata kuongea na mtu vizuri.
Inuka mwanangu ukae unywe dawa.
Hii nayo ni nini?
Hiyo ni panado, nimeshakupa.
Ah.
Hiyo ya madonda ya tumbo, weka hapa. Hiyo kikohozi, hiyo ni panado.
Kujifanya dokta. Nishajuka mimi siwezi kunywa madawa, nazuia kunywa pombe haya najua. Ah, yani haya ndio yani ni siku ngapi msio?
Hiyo siku 10.
10.
Eh.
Ah, jamani.
Afika 9 basi unaanza tena kuumwa tena. Wewe jitahidi tu mwanangu.
Nafikiria umeitazama video hiyo, lakini ukitazama video hii utaona hapo, hii ni Cipro sijui, utaona hapo kuna dawa ya mafua, dawa ya kifua. Huenda ikawa ni corona kama wadau wanavyosema, lakini Juma Lokole naye amekuja akakomenti kwenye ukurasa huu wa Baba Levo akisema ya kwamba una corona mbwa wewe, una corona mbwa wewe. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Juma Lokole akasema corona imerudi kwa kasi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ana kifua kikuu huyo, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani umaarufu bwana mpaka utuonyeshe pole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli corona dawa ya mafua, kweli ana corona, dawa ya mafua si hiyo hapo na kikohozi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba mnamjulishwa kuwa corona imerudi tena kwa kasi, wapendwa. Lakini huyu hapa akasema na watu bado hawajashtuka, Mungu tulinde. Na watu bado hawajashtuka kama corona imerudi kwa kasi sana. Lakini Aristotle alikuja akasema Instagram da, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Aristotle corona imerudi. Lakini huyu hapa akasema Aristotle anadeka wa kiume huyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba achana nazo, kunywa pombe utanishukuru baadaye. Achana na dawa, achana na kila kitu, kunywa pombe tu.
Anakwambia utamshukuru baadaye. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba utoboi hali ulionayo hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naona unakunywa dawa za watoto wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama wewe haligoti siku 14 hakuna kunywa pombe na uache kula mapilipili kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pole, ni msimu wa mafua kwa wote. Lakini huyu akaja akasema kwamba mgonjwa mbona mkali sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna DM nimekutumia kaka, please ni cheki, akamtagi official Baba Levo. Lakini huyu akaja akasema kwamba huenda ni corona kweli jamani. Lakini huyu hapa H baba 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 akaja akaandika komenti yake akasema kwamba pole sana, ila kumbato lako na Kajala alikuwa salama, kwa nini muumwe wote kwa pamoja? Je, ni nani kamwambukiza mwenzake kagonjwa kapya? Wote mpo kitandani, pole sana. Cha kufanya endelea na dozi pia. Kama kuna michango kwa ajili ya official Baba Levo nitumie mimi, njoo DM kwangu, napokea. Akipona nitampa. Karibu ndugu yangu, ninaumwa kweli, ni kikubwa, naombeni michango, napokea huku. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akamtagi official Baba Levo akasema UTI inakusumbua wewe, eti UTI inakusumbua wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana hata like moja huna, mpuzi mtupu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatukupi michango nguruwe wewe, zaidi ya kuwa mshabiki shabiki zako tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, muda mwingine mnachekesha kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna manahoza mnatamani. Lakini huyu hapa akasema mwehu wewe, mbona leo hautaji ile mwambwamwe? Mwehu wewe, mbona leo hutaji mwambwamwe? Lakini mgonjwa mkorofi mbona jamani? Mgonjwa anaonekana ni mkorofi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ugonjwa umekimbilia kichwani, mgonjwa mbona anaongea sana jamani? Mwambwamwe pole sana mzee wangu, hapa unawaza Hennessy tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mtu mzima ovyo. Lakini huyu hapa akasema cheki sasa demu wa Kimara kakuzungushia UTI sugu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba punguza kelele diwani jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba achana na dawa, tafuta nyagi, ndimu changanya tangawizi, fanya zoezi siku 3 uone. Tafuta nyagi, unaambiwa changanya na ndimu, fanya mazoezi kama siku 3, utakuwa upo fresh. Andika komenti yako hapo chini. Lakini kama Safi Online tunakutakia pole sana official Baba Levo.